Lakini nitumie nafasi hii kukukaribisha sana ndugu mwenezi. Naamini unaijua Mwanza vizuri, umekuwa mwenyeji, na sisi tunayo baraka kwa sababu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake mara mbili mara tatu ambao amefanya. Watu wa Mwanza tumebarikiwa kwa sababu na wewe umetoka mikononi mwa watu wa Mwanza, kwa hiyo ni mtoto wa watu wa Mwanza. Tunajivunia sana baraka hiyo, tunajua hautatuacha kama ulivyotukuta. Huko unakokwenda utakuwa unatukumbuka sana. Kwa hiyo tunakuombea na kukutakia kila heri.
Mama Samia oi! Mama Samia safi! Nataka tu nikwambie Comrade Makalla, Mwanza tuko salama kama ulivyotuacha. Mwanza iko imara ndani ya chama na ndani ya serikali, lakini Mwanza ni ya kwanza kwa mambo mengi kama unavyoifahamu. Kubwa ambalo takuomba tu, najua nchi yote ni ya kwako, lakini kila unapozunguka zunguka ukumbuke kurudi Mwanza ambako ndiko Mheshimiwa Rais amekuona na kukupa nafasi hiyo. Nimkaribishe sana Comrade Said Mtanda. Ninafahamu siku nyingi, namfahamu, ni mchapakazi. Wana Mwanza, naomba tumpokee kwa bashasha kwa sababu ni mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli sina sababu ya kusema mazuri yake yaliyo mengi, lakini ni mtu wa kazi.
Mimi niliwaambia sijapitia CCM, nimetokana na CCM. Nimeanza kwa nafasi ya mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa jimbo, namaliza chuo mhasibu mkuu wa Umoja wa Vijana, nikawa katibu wa kwanza kuanzisha idara ya maadili na usalama wa Umoja wa Vijana, nikawa naibu katibu mkuu, katibu mkuu na katibu wa NEC uchumi na fedha na mjumbe wa kamati kuu. Leo narudi tena kwa mara ya pili kwenye sekretarieti kwa nafasi ya uenezi. Naelewa majukumu ya katibu wa NEC itikadi na uenezi, na mimi niko tayari kuhakikishia chama changu na kieneza, natetea sera zake, na niko tayari kwa hoja yoyote ya kukihami chama changu, Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu kwa kuenzi 4R, maridhiano, uvumilivu, kuvumiliana. Nikasema niko tayari kwa siasa za kistaarabu za hoja na sio za vioja. Tuko tayari kujibu hoja ya chama chetu, kimefanya nini, kina mipango gani kwa wananchi wake. Mwenezi, niko tayari kwa kazi hiyo. Kwa hiyo niliwauliza, mna wasiwasi na uzoefu wangu, lakini imeonyesha kila mmoja hapa aliposimama ana uhakika nimerudi nyumbani. Ahadi yangu ni kwamba nitaendelea kushirikiana na viongozi wa ngazi zote wa chama chetu na serikali kuhakikisha tu kwamba imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi siku hadi siku inaendelea kukua na CCM inaendelea kushika dola.
Timu ya mpira ulifanya mapinduzi makubwa sana kuiweka katika jiji Pamba Jiji, na imeendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kukupongeza kwa kazi nzuri. Uwanja wa ndege ulikuwa una jengo la kawaida domestic, lakini kuja na mpango mzuri, ilikuwa itumike bilioni 4, ukaona hapana. Na kwa mapenzi mazuri na upendo mkubwa alionao Mheshimiwa Rais akatuongezea hizo hela na mkataba ulisainiwa, kufikia sasa uwanja hali ya kimataifa.